Yes, bana, uhali gani popote pale ulipo, ikiwa ni asubuhi nyingine tena hapa Mwanamichezo tunakutana mara baada ya usiku mzito, usiku mnene sana, usiku ambao ulikuwa na mambo mengi sana, usiku uliokuwa na bughudha nyingi sana katika tasnia ya michezo, mara baada ya jana kutoa taarifa kuhusiana na Simba kushindwa kufanya mazoezi kutokana na makomando wa klabu ya Young Africans na meneja wa uwanja kutoruhusu uwanja ule utumike kwa ajili ya mazoezi ya wekundu wa Msimbazi Simba, wao wakiwa wamefika saa 1 kamili kabisa kikanuni, muda ambao unaruhusiwa kwa wao Simba kufanya mazoezi kwa mujibu wa kanuni, kwa maana kwamba kabla ya mechi, siku moja kabla ya mechi, timu ngeni inapaswa kufanya mazoezi muda ule ule ambao mechi itaenda kuchezwa. Kwa maana Simba alifika mapema sana saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, lakini wakashindwa kufanya mazoezi mara baada ya kuwekewa uzibe na makomando wanaodaiwa ni wa Young Africans, na hatimaye Simba akarudi masaa mawili akiwa amekaa pale nje ya geti akiwa anatamani kuingia ndani lakini akishindwa. Bana, endelea kusubscribe hapo. Taarifa zote makini unazipata hapa ndani ya channel hii ya Mfalme wa Soka, lakini pia kupitia Mzee wa Friji Bovu ambayo mimi mara kwa mara nakuwa nakudondoshea taarifa ambazo zimenyooka na taarifa ambazo zimethibitishwa, taarifa ambazo ziko makini kama makinikia. Uko hapa kuhakikisha unapata vitu vipya ambavyo hauvipati sehemu popote pale. Hapa hakuna kung'ata ng'ata maneno, hapa hakuna kona kona, hapa hakuna kupindisha. Jambo likienda tofauti, sisi tunakuja hapa tunatoa maonyo, lakini pia tukiwa tunaendelea kuwajuza umma na kukumbusha dunia kwamba vitu gani vinapaswa kufanyika. Kwa hiyo ukitaka taarifa za uhakika, ukitaka taarifa zenye uhalali, ukitaka taarifa ambazo hazina ukakasi, ukitaka taarifa ambazo zimenyooka kama rula, subscribe channel hiyo. Ni kazi yako ni ndogo sana. Hapo juu kuna sehemu imeandikwa subscribe. Ukisha subscribe, gusa alama fulani hivi, alama ya kengele. Kwenye kile kikengele ukishagusa pale utakuwa ukiletewa notification katika kila taarifa ambazo mimi nazidondosha hapa, unakutana nazo pamoja na zile za usajili. Kwa fanya hivyo ili uweze kusafiri na mimi. Bana, joto la dabi ya Kariakoo limezidi kupanda mara baada ya jana vurumai kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wekundu wa Msimbazi Simba kushindwa kufanya mazoezi yao ya mwisho na kuondoka katika uwanja ule. Bana, mara baada ya mimi kuja kuzungumza hapa, kama unakumbuka kuwajuza kilichotokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, nimeona ni wengi sana mmefuatilia taarifa ile na wengi mkiendelea kuweka comment zenu mkipongeza kazi ambayo naifanya. Usiku wa manane, wekundu wa Msimbazi Simba majira ya saa 9 kuelekea saa 10 wakaposti kwenye ukurasa wao wa Instagram kwamba wao hawatapeleka timu uwanjani. Na jana niliwajuza hapa kwamba kikanuni Simba wako na haki, kwa maana wameenda saa 1, muda wa mazoezi unatakiwa siku moja kabla ya mechi, lakini Simba wanaweza wakasusia mechi na wasiende kwenye mechi. Jana niliyaongea hayo, lakini leo Simba usiku bwana kuamkia leo wakaposti taarifa yao kwenye ukurasa wa Instagram, wakakataa unyonge na wakasema wao unyonge umefika mwisho, unyonge umefika kikomo. Ili kukomesha hili jambo wakaja na taarifa hii kwa umma. Sasa kwa haraka haraka niwasomee taarifa hii, alafu utakuja kumsikia hapa mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu, kwa maana mwenyekiti wa ligi ya kandanda Tanzania bara, sio mwingine ni Steven Mguto, amezungumza. Nimeongea naye na amefafanua kile ambacho Simba wanapaswa kukifanya na kile ambacho wao kama bodi wanaenda kukifanya muda huu. Utakuja kusikia hapa Steven Mguto anaongea nini, lakini kwa sasa sikiliza kwanza hii. Bana, taarifa kwa umma kutoka wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Simba Sports Club wao wameandika taarifa kwa umma wakisema kwamba Simba Sports Club imesikitishwa na vitendo visivyo vya kiungwana dhidi ya timu yetu kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Yanga, Simba ikiwa ni timu mgeni. Sasa kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu cha 45 ya kanuni za ligi kuu bara, timu mgeni ina haki ya kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi angalau mara moja kabla ya siku ya mechi katika muda tajwa wa mchezo husika. Kwa makusudi kabisa Simba imenyimwa haki hiyo licha ya kufika uwanjani katika muda husika. Sasa katika sintofahamu hiyo, Simba iliarifiwa na meneja wa uwanja kuwa hawana maelekezo ya kuruhusu mazoezi kufanyika bila maelekezo ya kamishna wa mchezo pamoja na kamishna wa mchezo husika kufika. Mabaunsa wa klabu ya Yanga walivamia msafara wa Simba huku wakiendelea na vurugu na wakizuia msafara wa Simba kuingia uwanjani kwa ajili ya kufanya mazoezi. Jitihada za Simba kupata ufumbuzi wa changamoto hiyo hazikuzaa matunda kwa zaidi ya masaa mawili kabla ya Simba kuondoka eneo la nje ya uwanja kwa sababu za kiusalama ambazo zimerekodiwa kwa ajili ya ushahidi zaidi. Lakini kufuatia ukiukwaji huo wa taratibu za mchezo, Simba haitashiriki mchezo husika na haki zote zimehifadhiwa. Simba inahimiza kuchukuliwa kwa hatua zaidi na hatua stahiki dhidi ya wahusika wote wa sakata hili. Sawa sawa, Simba hao wanasema wao hawatapeleka timu na hawataenda kwenye mechi ya leo. Na kipi ambacho kinapeleka wao kutokwenda kwenye mechi ya leo ni kwamba hawajapata haki yao ya msingi kufanya mazoezi ya mwisho kama timu mgeni, kufanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa mechi muda uliotajwa hapo juu. Na yote haya ni mara baada ya mabaunsa wa klabu ya Yanga kuweza kuingia na kuweza kufosi kuwanyima uhuru wao kwenda kufanya mazoezi. Kwa hiyo story ni kubwa sana hiyo ambayo imezua taharuki kubwa sana hiyo jana. Na wakati haya yakiendelea kujiri sasa, nimeona maoni tofauti tofauti kwa watu mbalimbali, lakini kabla ya kupata maoni kwa watu mbalimbali, tumsikilize kwanza hapa. Huyu ni mwenyekiti wa bodi ya ligi, kwa maana anaitwa Steven Mguto. Yeye nimefanya naye mazungumzo atoe kutanabaisha hiki ambacho kimefanyika. Je, Simba wako sawa? Kama wako sawa, wao wanafanya kipi muda huu? Wanachukua hatua gani ili kuhakikisha basi hii mechi inachezwa? Ni dabi ya Kariakoo ambayo inabeba hisia za maelfu na malaki na mamilioni ya watu wengi, lakini dabi imeharibiwa na watu wachache. Sasa kama dabi imeharibiwa na watu wachache, kikanuni Simba wako sawa, wako sawa kabisa. Je, kuacha kwenda uwanjani ni suluhisho ama wao kama bodi ya ligi wanafanya nini ili kuhakikisha mechi hii inachezwa? Na je, itachezwa? Kama Simba hakufanya mazoezi watakubali kucheza mechi? Leo mambo ni moto kwelikweli, leo mambo ni mazito kwelikweli, tutakuja tufahamu hapa, lakini kwa sasa tumsikilize kwanza Steven Mguto, mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu ya Kanada Tanzania Bara, akifunguka haya.
Najua huo mgogoro naujua na kwamba si kitu cha kupuuziwa. Ninachofanya asubuhi hii naitisha kikao cha masaa 72, ndio kamati inayoendesha ligi, yeah. Kwa hiyo tutafanyia kazi na umma utajulishwa nini kimefanyika. Hiyo sasa mimi nimekuambia tutafanyia kazi. Sasa usiniulize nafanya kazi kivipi. Mpelelezi utamwambia unapeleleza kinamna gani? Mwambia kesi yako naifanyia kazi, basi ngoja matokeo. Elekeza hivyo, lakini sisi tuna jinsi yetu. Subiri tu, ni kitu nyeti kusema kweli, si kitu cha kukidharau. Wanaweza kuwa Simba wanahoja, lakini mwisho wa siku tutajua. Wakati tunapotengeneza kanuni na tukishazipitisha, kila mdau ana nani hii, anapewa kanuni zile, na wewe kanuni utakuwa unayo. Umesoma kanuni, kwa hiyo wewe soma kanuni utajijibu hilo swali. Sasa tukae tufanye maamuzi. Hata mtu akikosa, wewe unalipuka tu unasema na kufungia miaka 10. Si mnakaa mnaangalia na unaangalia kwa nini huyu mtu kafanya hiki na kwa nini huyu kafanya hiki, na baada ya siku si ndio mnafuata kanuni inawaongoza katika kufanya maamuzi. Hilo wewe utendaji wa Simba unaujua? Mimi siujui utendaji wao. Wameona hivyo walete malalamiko, na hayo malalamiko tunayapokea na tutayafanyia kazi. Kabla siku haijaisha mtakuwa mmeshapata majibu.
Inakuwaje? Makosa yalianzia wapi? Shida ilianzia wapi? Na je, haki ya Simba ni ipi? Na vipi watacheza mechi au vipi? Na mimi wakati huu pia nikiwa najaribu kufanya jitihada kutafuta wahusika wengine tuweze kusikia Simba wao wanasemaje, kwa sababu muda huu ni muda ambao Simba anapaswa kuzungumza zaidi. Lakini Ahmed Ally kwa muda huu amesema wao kwenye kikao hawataweza kuongea chochote kwa wakati huu, lakini viongozi kadha kadha jaribu kuwatafuta hapa ili kuweza kuwasikia pia kile ambacho wanakibainisha. Lakini yote kwa yote Simba wao wametoa taarifa kwamba hawatahusika na mchezo huu wa leo. Sasa mimi naungana na Simba asilimia kubwa, na kama mzee wa friji bovu naungana na Simba. Mimi napenda haki na mara zote mambo kama yanatokea huwa tunakuwa wa kwanza kuweza kujuza umma na kuwajuza umma kwamba kipi ambacho kimefanyika kwa makosa, kipi ambacho kinapaswa kufanyika. Na kumbuka alikuwa ni Young Africans na Yanga na wao pia walishawahi kuingia kwenye songo mbingo kama mnakumbuka. Young Africans hawajawahi kuingiza timu na mambo mengine yaliyofanyika, unakumbuka zaidi kilichotokea. Young Africans waliwahi kugomea mchezo wa dabi ya Kariakoo kanuni. Na wakumbusha kidogo lakini hii ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2021.
Tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2021 ambako kama unakumbuka ilikuwa ni mechi ya Simba na Yanga, mechi iliyoahirishwa, mechi ambayo haikufanyika, na sababu ya mechi kutokufanyika ni muda ambao ulikuwa umepangwa awali. Muda ulikuwa umepangwa ilikuwa ni saa 11 za jioni, lakini baadaye taarifa inakuja kwamba mechi inabidi ipigwe saa 1 za usiku, na hapo ndipo ambapo Simba walifika uwanjani, lakini Young Africans wao hawajafika. Lakini kama unakumbuka taarifa ilitolewa kwamba serikali ilikuwa na majukumu mengine. Sasa uongozi wa klabu ya Yanga nawakumbushia hii taarifa kwa umma ili msije mkadouble standard vitu, kwa sababu Simba wao wamesema kikanuni wako sawa na ni wazi kanuni ya 45 kifungu cha 45, Simba wako sawa, walipaswa kufanya mazoezi. Timu haiwezi kwenda uwanjani bila kufanya mazoezi. Sasa hii inasema taarifa kwa umma, uongozi wa klabu ya Yanga umepokea kwa mshtuko mkubwa sana taarifa ya mabadiliko ya muda wa mchezo baina ya Simba Sports na Yanga Sports Club iliyotolewa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF kutoka saa 11 za jioni hadi saa 1 za usiku. Sasa mabadiliko hayo ni kinyume na kanuni ya 15 ibara ya 10 au kifungu cha 10 za ligi kuu inayohusu taratibu za mchezo, ambapo inasema mabadiliko yoyote ya muda wa kwanza wa mchezo utajulishwa ipasavyo kwa pande zote husika. Sawa, mchezo angalau saa 24 kabla ya muda wa awali, kwa maana masaa 24 watapewa taarifa muda wa mchezo utakuwa muda gani. Lakini hapa anasema hivyo basi uongozi wa klabu ya Yanga unapinga mabadiliko hayo, hivyo Yanga itapeleka timu uwanjani kwa muda wa awali saa 11 za jioni. Uongozi wa Yanga unataka bodi ya ligi na TFF kuendesha ligi kwa kuzingatia kuheshimu kanuni zilizowekwa. Sasa kama Yanga hii ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 5 2021, wao waligomea TFF na wakasema kanuni inasema mechi ni muda ule ule saa 11 za jioni. Kwa hiyo TFF na bodi ya ligi wanapaswa kusimamia kanuni, kuendesha kanuni ipasavyo. Sasa kama wamefanya hivyo, Simba na wao wako sawa kikanuni, kwa sababu wao walifika mapema muda wa mazoezi, muda saa 1 kamili ambao ndo muda wa mazoezi, wakakalishwa nje masaa 2 hadi saa 3 ndo wanaondoka uwanjani. Wachezaji wengi, wengine ma professional, vitu hawajawahi kuviona, vitu vya ajabu, vitu vya aibu. Lakini pia nje pale usalama ulikuwa mdogo, kwa sababu kama ni mvutano kati ya baina ya viongozi wasifika kwa wakati. Sasa hii ya Simba wao kutokuenda uwanjani, mimi naweza kuwaunga mkono kwa sababu timu isipofanya mazoezi, wachezaji wengi walikuwa kwenye mfungo wakitegemea wanaenda kwenye mazoezi alafu wanafuturu huko huko ndani, kwa sababu walikuwa wamebeba chakula na kila kitu, wamebeba maji na kila kitu. Walipaswa kwanza kuingia uwanjani ndio wapate kufungua au kufungulia, kwa maana kufuturu. Lakini wachezaji wameondoka ndani ya gari wakiwa wamefunga, wamechoka, hawajafanya mazoezi, umeshawaharibu kisaikolojia wachezaji, mental health haziko sawa. Kocha umemdisappoint, kila idara ya Simba iko disappointed, alafu unasema kwamba timu iende kucheza uwanjani. Itachezaje mechi wakati haijafanya mazoezi muhimu? Na mazoezi muhimu ni mazoezi ya mwisho, hasa kuelekea mechi yenyewe, kwa sababu pale ndio kuna mazoezi ya kiufundi, kuweka mwili sawa, utimamu, ili unapoingia uwanjani uwe umekamilika kwa 100%. Sasa kama yote haya yametokea na Simba hajafanya mazoezi hayo, makosa yaliyofanyika ni kwa upande wa wasimamizi wa uwanja, lakini pia na kwa upande wa kamishna wa mchezo ambaye yeye sasa ndo anahusika, kama alitoa taarifa na of course taarifa ya nini? Kwa sababu Simba anafahamu, inafahamika wazi Simba leo lazima wafanye mazoezi siku moja kabla ya mechi. Na makomando ni kina nani? Yaani makomando wana nguvu gani kuliko taasisi? Simba ni taasisi kubwa sana. Yaani Simba inazidiwa vipi na makomando? Simba wao hakutaka kuleta vurumai, hawakutaka kuleta vurugu, walitaka kuendelea kuhimiza play fair, be positive, walitaka kuendelea kuhimiza ile kwamba ukubwa, ukishakuwa mkubwa na exposure ya kutosha, huwezi kubishana na mtu mpuuzi mpuuzi tu ambaye ameamua kuharibia, ameamua kujifanya yeye ni mwamba. Unakubali tu yaishi, unaondoka zako. Lakini yote kwa yote, Mnyama amefanya yote mazuri kwa sababu ameamua kwamba aachane na hiyo mechi kwa sababu hajafanya mazoezi, lakini pia amefanyiwa fedhea, amefanyiwa mambo mengi ya hovyo. Sasa nipite kwenye kurasa mbalimbali za wachambuzi wa soka. Kamati ya saa 72 ya bodi nilisema hapo awali inakaa muda mchache kutoka sasa, mara baada ya Simba kugomea mchezo, na tutawajuza pia mara baada ya kamati kukaa wamebaini kitu gani, na mimi nitakuwa karibu sana nanyi kuwajuza kwa ukaribu kweli kweli kile ambacho kinaendelea. Kama ambavyo nimekuambia, subscribe hapo, gusa alama kengele. Ukisha subscribe hapo na kuwa upitwi na kile kinachoendelea. Kamati itakaa, mara baada ya kamati kukaa mimi nitakuja haraka sana Wajuza kamati imesema nini? Je, mechi ipo? Na je, Simba wanapewa haki yao? Nani anahusika? Nani atakayehusika kwenye makosa? Na itakuwaje? Yote utasikia hapa. Bana, kupitia mzee wa Jambia, huyu ni Wilson Oruma, mmoja wa wachambuzi walionyooka sana. Ukisikia mzee wa Jambia, Friji Bovu, hao ni watu walionyooka. Mzee wa Jambia, Jemedari Saidi Kazumari, Friji Bovu, hao ni watu walionyooka sana. Sasa mzee wa Jambia, mchambuzi huyu wa soka ameandika akasema, ukitaka kujua kiasi cha ujinga mtu anamiliki, wewe wala usitumie nguvu nyingi sana, wewe chunguza tu kwenye hili swala, yeye anaandika nini. Akasema kwa mfano, mtu unayemheshimu kabisa anaandika eti Simba Sports wanaiogopa Yanga na ndio maana hawataki kucheza mechi. Unafanyaje pre-match meeting wakati hutaki kwenda kucheza mechi kikanuni? Mechi inaanza baada ya pre-match meeting. Kwa maana pre-match meeting ni ile Simba kwenda kwenye mkutano wa waandishi wa habari kwenda kuzungumza wamejipangaje, vikosi vikoje, majeruhi wakoje, hali yao ya usalama na mechi wamejiandaaje kimipango na mambo kama hayo. Makocha walifanya mazungumzo, nakumbuka walipiga kila mmoja aliongea kwake Ijumaa. Kocha wa Simba aliongea yake, kocha wa Yanga Miloud aliongea yake, ndio hapo tukajua Azizi leo ana hatihati ya kutokucheza. Ulisikia mengi sana, Che Fondoh Malone pamoja na Kamara kutokucheza. Ile ndio pre-match meeting. Sasa kama Simba walikubali kwenda kufanya pre-match meeting, it means kwamba wao walikuwa na mpango wa mechi na walikuwa wako tayari kabisa kwa ajili ya mechi, lakini issue inakuja kwamba kuzuiwa kutokufanya mazoezi, kitu ambacho sio sawa. Sasa anaandika hapa mzee wa Jambia, unaendaje kufanya mazoezi muda ambao mechi inatarajiwa kuchezwa kama hutaki kucheza mechi? Yaani kwa maana Simba wangeendaje sasa kufanya mazoezi muda ambao ulipaswa kwenda kufanyiwa mazoezi kikanuni, kwa maana saa 1 kamili, muda ambao ndio mechi husika itaenda kuchezwa, kama huitaki mechi? Kwa maana Simba walikuwa wako bado sawa sawa na wanaitaka mechi kweli kweli, kwa sababu wameenda muda sahihi pia. Anaandika pia anasema, hata hivyo nimeona kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wakikemea ushamba uliofanywa na wale wanaoitwa makomando au machawa. Sasa hawa ndo watu wachache wenye mapenzi makubwa na mchezo wenyewe kuliko timu, in love with the beautiful game. Anasema hata kama ni kiongozi wako ndo ameshiriki kwa namna yoyote kuinfluence kuzuia Simba Sports kufanya mazoezi jana, mwambie machoni kabisa wewe ni ng'ombe. Akaandika akasema, nichukue fursa hii kuwasihi viongozi wa Simba Sports waruhusu mchezo ufanyike. Dunia haiwezi kuelewa kilichofanywa na wale chawa au makomando wa Yanga Afrika hiyo jana, lakini dunia haiwezi kuelewa zaidi hii mechi kutokufanyika kabisa. Itakuwa ni mambo ya aibu. Sasa tuwafikirie mashabiki na wanachama wa timu zote ambao wamesafiri kutokea kila kona ya nchi na nje ya nchi kwa sababu ya mchezo wa leo. Tuwafikirie pia wageni ambao wamesafiri kutoka kila kona ya Afrika kwa sababu ya mchezo wa leo. Akimalizia wako mtiifu, kwa maana sasa yeye anaangalia wale mashabiki ambao wametoka mbali, mashabiki waliotumia gharama, wamelala lodge, watu wamelipia vingamuzi, watu wameshafanya kila kitu kuhusiana na hii dabi, alafu ghafla mechi inakuwa haipo, inakuwa sio sawa sawa. Kwa hiyo bana, watu waendelea kuandika maoni yao na mimi pia naendelea kupeleka. Nimeona hapa Farhan, huyu ni mwandishi wa habari Farhan Junior. Farhan aliandika akasema, cha kwanza alichoandika akasema, tukiachana na kuwa kanuni zetu hazipo sawa sana kwa kilichotokea leo, ila tujifunze kwa Simba namna wanakuwa waungwana sana kwenye huu mpira. Simba waliwaruhusu Azam kuelekea Mzizima Dabi kufanya mazoezi ya mwisho usiku pale kwa Mkapa siku ya Jumapili kuelekea mchezo wa Jumatatu. Ushahidi upo wa picha, lakini pia huo ni uungwana wa hali ya juu sana kuonyesha kuheshimu kanuni. Pia Simba alipokuwa mwenyeji wa dabi iliyopita dhidi ya Yanga, Yanga walifanya mazoezi Lupaso bila shida yoyote ile. Tukiachana pia na mambo ya kanuni, uzuiaji wa wachezaji wasiingie ikiwa wapo kwenye mfungo na hawajafuturu, unatesa ndugu zako wa taifa moja ndani ya ardhi moja, wanafuturu kwenye basi. Yani tupo Tanzania ama tupo Champions League za mechi za ugenini, sio fair kabisa. Tukiachana tu na mambo ya kanuni, tulipaswa kuwa waungwana. Huyo ni Farhan Junior, mchambuzi kutoka Clouds FM. Lakini baadaye amekuja na taarifa akasema, taarifa kwa chanzo chake ni kwamba Simba amevunja kambi tayari. Wameshavunja kambi tayari na wachezaji wameruhusiwa kuondoka kambini hapo baadaye. Hii inatokana na msimamo wa klabu yao kwamba hakutakuwa na mechi. Yanga wapo kambini na wanajiandaa kwa ajili ya mechi. Simba wao wamevunja kambi kwa maana hiyo, kwa maana wao hawatahusika kabisa na mchezo. Lakini taarifa zinakuja hapa, msimamo wa mamlaka za soka nchini Tanzania, maana yake TFF na bodi ya ligi, kuwa mechi ya Simba na Yanga ipo kama kawaida. Mwenyekiti wa bodi Steven Mguto ameweka wazi kuwa mashabiki waende uwanjani. Kwa mantiki hiyo, Simba kutotokea uwanjani kama ilivyokuwa kwa Yanga, wanapaswa kupewa ushindi. Taarifa hiyo kutokea Mwananchi, wanaandika hivyo kwamba taarifa bodi ya ligi Steven Mguto anasema Simba wanapaswa kwenda uwanjani. Kama hawataenda uwanjani, basi Yanga wanaweza wakapewa matokeo kwa maana pointi 3 na magoli 3. Mambo ni mengi sana yanazungumzwa hapa na jaribu kupitishia pitisha hapa, lakini kwangu mimi nasema ili kufundisha na ili kutoa funzo kwa vilabu, kwa watu wanaoitwa makomando, kwa shirikisho la mpira Tanzania TFF na wasimamizi kwa maana bodi ya ligi, lazima msimamo kama huu wa Simba uendelee kuwepo. Hakuna unyonge katika masuala ya kimsingi namna hii. Unapodondosha pointi 3 kwenye mechi kama ya dabi, unapoteza ubingwa, unajiondoa kwenye ramani ya ubingwa, lakini pia heshima haipo. Sasa kama unataka heshima iwepo, hebu zingatia kanuni. Fuatilia kanuni. Kanuni mmetengeneza wenyewe. Sasa wanaovunja kanuni wao ndio wanapaswa kuhusika. Sasa Simba hapa husiki. Simba hapa husiki. Simba amefanya mazoezi, kashafanya kila kitu. Sasa inakuwaje mambo hayo yanakuwa hivyo? Inakuwaje mambo hayo yanakuwa hivyo? Na wewe pia unasemaje hapo kwa hiki ambacho kimetokea? Na wewe pia unasemaje hapo? Nataka kuwapigia hapa watu wawili watatu hapa niwasikie na wao wanasemaje. Nataka nimpigie Kisugu hapa. Nataka nimpigie Kisugu bwana, nimsikie anasemaje Kisugu. Na Kisugu naye anaweza kama amekasirika huko alipo. Nataka nimpigie Kisugu hapa, mmoja shabiki wa Simba alikuwa anajaribu kupigia Patrick Rweyemamu, manager wa Simba, aseme wako tayari kwa ajili ya mechi, lakini pia Ahmed Ally wanasema kwenye kikao na wao hawajapata muda wa kuweza kulijadili au hawana muda wa kuweza kuzungumza hili kwa sasa.